Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Ni mwendelezo wa ziara za mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella, na sasa ni katika wilaya ya Longido ambapo ametembelea miradi mbalimbali ikiwemo ya shule, na hapa ni katika shule ya msingi, shule shikizi ya Kale yenye wanafunzi 200 ambao wanasoma kuanzia darasa la awali hadi darasa la tatu. Shule hii iliyopo katika kata ya Iloirento, tarafa ya Kitumbeine, ni miongoni mwa shule ambazo serikali imezisogeza katika maeneo ambayo watoto wanaotokana na jamii za kifugaji ni ngumu kupata elimu. Shule hii inaelezwa kwamba umbali wake ni zaidi ya kilomita 120 kutokea makao makuu ya wilaya ya Longido, lakini serikali imesogeza shule hii ili watoto hao wa kifugaji wapate nafasi ya kusoma.
Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana ya kuwapelekea wananchi maendeleo na kujitahidi kupunguza au kuondoa kabisa kero zinazowakabili. Kama hapa Kale, unaona hitaji la kwanza ni elimu. Nimeulizia zahanati, nimeambiwa iko makao makuu ya kata. Lakini wapongeze sana wananchi kwa utulivu, lakini kuendelea na shughuli zenu, haswa shughuli ya ufugaji. Niwapongeze sana wanakale. Viongozi wa kijiji niwapongeze sana. Mwenyekiti
Hapa mkuu wa mkoa Mongella anawapongeza walimu waliojitolea kuwafundisha wanafunzi hao.
nimpongeze sana mkuu wa shule, mwalimu wetu anayesimamia shule. Yuko wapi mwalimu nani? Honest. Njoo bwana. Njoo Honest bwana. Hongera sana bwana. Karibu, karibu, karibu.
Huyu ndio mwalimu wangu ambaye ana
Hongera sana, unafanya kazi nzuri sana bwana.
Asante sana.
Ngoja tena mimi lazima nikupe zawadi. Na wale walimu akina dada wawili njooni. Njooni. Sawa bwana. Mnafanya kazi nzuri sana. Sawa eh?
Asante sana. Tutajitahidi sana kwa ajili ya kuendelea, kwa ajili ya kupambana ili shule iendelee kama nilivyoanzisha, kwa sababu nimepambania sana kuishikilia serikali ya Tanzania ili shule isianguke na serikali ya Tanzania na kijiji hii ya Ilorionito iweze kuendelea na kitongoji hii cha Kale kisianguke chini.
Sawa. Sawa.
Nimepambania sana.
Sawa.
Mimi ndio nilianzisha hii shule na bado nitaendelea, na nitaomba mheshimiwa mahali popote uendako uzidi kunikumbuka, kwa sababu nimepambania sana katika wilaya hii ya Longido. Nimepambania sana kwa ajili ya kuendeleza elimu.
Sawa.
Kwa hiyo naomba unikumbuke mahali popote uendapo, ili uweze kuniweka ndani ya mahesabu ya walimu ambao utaweza kuajiri katika shule hii, hata kama sijaweza kupata cheti cha maendeleo, lakini niweze kupata hata shukrani yako Mheshimiwa Mkuu, kwa sababu nimepambania sana.
Sawa.
Walimu wako watakapokuja hapa ili waweze kufurahia.
Sawa. Sawa. Sawa.
Nitajitahidi sana.
Tutafanya hivi. Tupe vyeti vya hao wote, yani vyeti. Afisa elimu yuko wapi? Wewe ondoka huku na vyeti vyao hao.
Sawa.
Na nyinyi si mnakaa hapa karibu? Wote hawa na vyeti vyao tuondoke navyo sasa hivi. Sawa bwana.
Kuja navyo.
Leo hii navitaka leo.
Sawa.
Kwa sisi tunavyoondoka vikusanye. Na hiyo gari ulionao vikusanye hivyo vyeti. Tufanye jambo hapa. Sawa?
Sawa.
Na mkurugenzi, hata usisubiri wafadhili, tafuta nyumba hapa, jenga 3 in 1 moja. Kwa sababu walimu hapa bila kujenga nyumba ni changamoto. Anzisheni mradi wa haraka DC wa nyumba 3 in 1 hapa. Ili waweze kupatikana wakati hawa tunawatafutia namna ya kwenda kusoma chuoni. Wakasome. Hawa watu ni wazalendo sana. Hebu njooni hapa. Hawa ni wazalendo sana. Njoo hapa mkuu. Ni wazalendo wangu. Hawa ndio kipimo cha uzalendo. Mazingira haya na wanajitolea na wanalipwa fedha hiyo kidogo. Huu ndio uzalendo. Hawa ni watu kwa umri wao wanajitoa sana kwa nchi yetu. Kwa hiyo sisi tutafanya mpango, mtasoma.
Asante sana.
Kwa sababu si mnapenda ualimu.
Ndio kabisa.
Tutafanya mpango tu, mtaenda shule kusoma chuoni.
Asante sana.
Na mimi nawapongeza sana na nitampelekea salamu hizi Mama Samia Suluhu Hassan, Rais. Mwambia mama kuna watu wanakuunga mkono sana na ni wazalendo sana. Sawa mama. Nawashukuru sana ndugu zangu. Basi mturuhusu.
Ziara yake ikaelekea katika shule ya sekondari ya Kitumbeine na kukagua ukarabati wa majengo ya mabweni ya wavulana aliyoagiza halmashauri ya wilaya ya Longido kufanya ukarabati wa majengo hayo ambayo awali yalikuwa ni chakavu.
Taa ya sola tumeweka kwanza. Tumeweka taa ya sola kwanza.
Hata kama sola si unaweka hata mbili, mwalimu mmoja hapa moja pale.
Tutaongeza mkuu.
Yaani chumba kikubwa namna hiyo unaweza kuweka taa kama hii moja?
Tutaongeza.
Haiwezekani. Lakini si mnaona angalau hata yaani mtu anaonyesha kama binadamu anaishi huko.
Ndio.
Mwanzo ile hata kuku wangu wale naokaa nao.
Mwisho wa ziara yake ilihitimika kwa kusikiliza kero katika mkutano wa hadhara. Mwisho wa ziara yake ilihitimika kwa kusikiliza kero katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Lopoloseki.
Tumeona hosteli zile mwaka jana zilikuwa na hali mbaya kidogo. Sasa watoto wamefungua shule, wamekuja kwenye mabweni ambayo yana hali nzuri zaidi. Nafikiri wazazi mmeyaona. Hali ni tofauti na ilivyokuwa mwaka jana. Lakini niwapongeze sana kwamba nyinyi wenyewe mlianzisha mradi wa kujenga bweni. Sasa niwaombe mimi na wenzangu, jana mimi nimechangia, jana nimeleta mabati 50 pale. Bado nimeahidi mifuko 50 ya simenti. Lakini nimesema mifuko ile nitaileta siku ambayo wananchi kila mmoja atakamilisha mchango wake pale. Nimemwambia afisa tarafa, niwaambia na mtendaji wa kata kwamba wasimamie hilo zoezi. Na mimi naomba wananchi wenzangu tuchangie kusomesha hao watoto. Huko tunakokwenda, hata mfugaji atatakiwa awe mfugaji bora zaidi. Sisemi kwamba wafugaji wa sasa sio bora, ila nataka kuwaambia mfugaji wa wakati huo atatakiwa kuwa bora sana. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeona hali ya hewa ilivyobadilika miaka miwili iliyopita. Kweli si kweli? Mliona mifugo yetu ilivyoumia na hasara tuliyopata. Lakini mkisomesha hao watoto wakaenda kwenda huko wakasoma wakarudi hapa, watatuletea utaalamu mpya wa ufugaji. Kwa hata ikiwa ni kiangazi, kwa utaalamu kiangazi hakitatuumiza. Lakini ile kelele tunaopiga kila wakati, watakuja na utaalamu, wataleta na mbegu bora ambayo hata kwenye kiangazi itaweza kuzalisha maziwa mengi, itaweza kuhimili ukame. Hata sasa hivi tunafanya kazi nzuri, lakini mmeona jinsi mambo yakibadilika tunavyoumia. Kilimo hakiwezekani, ufugaji, ng'ombe wanadhoofika sana, wanabaki mbuzi na kondoo tu ndio inakuwa ni nafuu. Sasa tusomeshe. Ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anahangaika kuwekeza kwenye Watanzania wa kesho. Rais Samia hafikirii leo tu, anafikiria taifa la kesho la Tanzania liwe bora zaidi. Ndio maana unaona analeta fedha nyingi kwenye kujenga mabweni, kujenga madarasa, kuajiri walimu, kuajiri waganga, ili Watanzania wawe bora zaidi. Mmeona kituo cha afya cha Kitumbeine sasa hivi. Na nataka tukitoka hapa Mheshimiwa DC tupite pale.
Maana yake tunahitaji vijana wa kwenda kusomea uuguzi na udaktari. La sivyo hivi vituo vinajengwa vitakuwa tu kama maonyesho. Tunataka kwenye kituo kile ufanyike upasuaji, badala ya kukaa unakimbia na mama mjamzito mpaka afike Longido. Sasa nani ataenda kufanya kazi pale? Nani ataenda kufanya kwenye maeneo mengine Tanzania? Ni vijana wetu hawa. Nani atakuwa afisa mifugo, daktari wa mifugo? Ni hawa vijana tunaosomesha. Nani atakuja kuwa polisi? Ni vijana hawa hawa. Nani atakuja kuwa mkuu wa mkoa? Ni vijana hawa hawa. Kwa swala la kusomesha vijana wetu, swala la kushiriki kwenye kuimarisha miundombinu ni swala la muhimu sana. Pili, mmeona miradi ya maji. Kwa sasa hapa kuna shida ya maji tena? Labda hivyo kwenye kata hizo zingine. Lakini najua kata ya Kitumbeni swala la maji limepata jawabu kwa kiwango kikubwa. Kweli si kweli? Tumeona barabara nazo zinajengwa. Umeme tumeona unakwenda kila mahali katika vijiji vyote vya Longido. Eti Rea wako wapi? Vijiji vya Longido kuna kijiji hatujaweka umeme? Vijiji vyote vimefikiwa. Vita tulionayo sasa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anapambana ni kupata fedha ili kufika mwaka kesho vitongoji vyote vimepata umeme, au sio? Ndio. Tumshangilie Dr. Samia Suluhu Hassan. Umeme umefika katika halmashauri ya Longido. Hakuna kijiji hakijapata umeme. Kazi kubwa ni kupeleka kwenye vitongoji kwenye mkoa mzima. Nafikiri tulikuwa tumebakiza vijiji 7 tu vya Loliondo. Ukienda Arumeru vijiji vyote vimefikiwa na umeme. Ukienda Monduli vijiji vyote vimefikiwa na umeme. Ukienda Karatu vijiji vyote vimefikiwa na umeme. Longido vijiji vyote vimefikiwa na umeme. Ngorongoro tu ndio tuna vijiji 7 ambavyo sasa wakandarasi wapo wanamalizia katika vijiji vyote 349 kwenye mkoa wetu. Kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa, tumuunge mkono ndugu zangu, tumuombee. Kila tukisali tumuombe Mwenyezi Mungu amzidishie nguvu, ampe afya ili aweze kutubeba na kutuongoza vyema. Sasa mengi yamefanyika kwenye wilaya yetu ya Longido. Mimi singependa kupoteza muda mwingi kuzungumza mimi tu. Nilikuwa nataka angalau niwasikie na nyie mseme. Mkuu wa mkoa unasema ya umeme sawa, unasema ya maji sawa, lakini kuna sehemu fulani bado maji, sehemu fulani bado.
Kwa kuleta elimu ndani ya jamii, kwa kujenga shule nyingi, hasa kata yetu. Nisemee kata yetu, tumeshuhudia kata nyingi na ni shule nyingi zimejengwa na watoto sasa hivi wanasoma. Lakini nilete kero moja kwa moja hasa kwenye kijiji chetu cha Lopolosek. Nafikiri mnajua mnapopita kwenda maeneo ya Gelai kuna shule iliyojengwa na Mama Suluhu Hassan iko kule kijiji cha Lopolosek, kitongoji cha Lopolosek. Yapata kilomita 10 kutoka hapa. Lakini kero ya pale pamoja na wanafunzi kusoma hakuna maji. Na yapata miaka minne zaidi imepita, tumeahidiwa kuletewa maji Lopolosek hadi kitongoji cha mwisho Mbilini, ambayo wanapata maji kutoka umbali Zaidi ya kilomita 6 wanapokuja karibu na shule ya msingi Lopolosek A ndiko wanakopata maji. Sasa kule kwenye shule ile iliyojengwa na Mama Samia Suluhu Hassan hakuna maji na watoto wanasoma sasa hivi. Alafu na walikwisha kufanya survey, wamepima kabisa mpaka maeneo ya kuweka tengi, kerotraf na DP ya kwenda Mbilini, lakini hatuoni utekelezaji. Kwa ujio wako mkuu wa mkoa, tunaomba ubebe hilo. Naomba kuwasilisha.
Naitwa Joseph Wala Sadira. Mimi nimetokea kijiji cha Engushai, kata hii ya Ketumbeine. Ni mwenyekiti mstaafu wa halmashauri, ni mwenyekiti mstaafu wa chama wilaya, ni diwani mstaafu wa kata hii. Barabara hii ya Longido Ketumbeine Oldonyo Lengai, kwamba ni barabara muhimu, ni barabara siku nyingi igharimu serikali kwa sababu ni ya Muram. Nikaiomba serikali, nawe ndio mwenyekiti wa bodi ya barabara ya mkoa, kwamba barabara hii sasa ipandishwe hadhi, ijengwe kiwango cha lami.
Mkuu wa mkoa, kwa majina naitwa Edward Robert. Kweli mkuu wa mkoa, ukiangalia laini yetu kwenda huku hapa kanisani hatuna umeme. Inatugharimu sana tutafute generator ili tuweze kuendesha ibada. Wakati Mama Samia Suluhu Hassan, jambo mmoja wapo analopigania ni swala la umeme lifike kila mahali katika maeneo yote. Kwa hiyo naomba ili swala la umeme lifanyiwe kazi. Nguzo imeishia pale tu, huku kwenda juu hatuna umeme. Kwa heshima yako kubwa naomba lifanyiwe kazi, hata ikiwezekana kesho aanze kazi ya kutuwekea umeme eneo lile pale. Jambo lingine, mkuu wa mkoa, ninaomba kwa swala la vijana, kwa kweli ajira hatuna vijana. Wengi tunamaliza elimu, tumekaa nyumbani hatuna ajira. Tunatafuta ajira kila mahali, lakini serikali yetu Mama Samia Suluhu ameandaa kila mbinu ya ili tuondokane na hili janga la umaskini. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikuombe hata shirikiana na wilaya yetu, vijana hata tutafutiwe mbinu mbadala ya kuweza kutujiajiri ili tuweze kuondokana na swala la umaskini. Maana nikikumbuka kauli aliyosema Mheshimiwa hayati baba mwanzilishi wa taifa Tanzania Mheshimiwa Julius Kambarage.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.